Wakati ikizidi kuimarisha katika usajili wa dirisha dogo, kusajili wachezaji nyota wa kuziba mapengo yaliyojitokeza, aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems imetajwa kuwa ni miongoni mwa makocha walioomba kazi kuwanoa mabingwa hao wa kihistoria nchini. Klabu ya Yanga imeelezwa tangu kufunguliwa kwa dirisha dogo Desemba 16 mwaka huu, Yanga inayonolewa na kaimu kocha mkuu Boniface Mkwasa baada ya kocha mkuu Mwinyi Zahera kutimuliwa, imekuwa bize na usajili, huku swala la kutafuta kocha mkuu likionekana kupoa kwa sasa. Hata hivyo, juzi usiku ziliibuka taarifa kwamba Aussems ni miongoni mwa makocha waliomba kuinoa timu hiyo iliyopo nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi kuu bara ikiwa na alama 17 baada ya dimbani mara 8 msimu huu. Alipoulizwa, afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli hakuwa tayari kuzungumzia swala hilo zaidi ya kusema kwa sasa wanashughulikia kwa usajili. Lakini alipoulizwa, ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli hakuwa tayari kulizungumzia swala hilo zaidi ya kusema kwa sasa wanashughulikia kwanza usajili na hana taarifa za Aussems kuomba kazi katika klabu hiyo. Alisema, sina taarifa hizo, kama kuna kitu kama hicho akijafika mezani kwangu naomba muwe na subira kwanza kwa sasa, alisema. Kwa upande wa usajili, klabu hiyo imefanikiwa rasmi kuinasa saini ya kiungo Mnyarwanda Haruna Niyonzima anayeitumikia AS Kigali ya Rwanda, sambamba striker Ditram Nchimbi alikuwa akichezea Polisi Tanzania kwa mkopo akitokea Azam FC. Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, subscribe J19 TV. Karibu.